Tunapoelekea kwenye maadhimisho hayo, tuna kila sababu ya kumshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya ulinzi na usalama nchini. Na tunamshukuru kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza kabisa, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuwaenzi na kuenzi siku hii adhimu ya kumbukumbu ya mashujaa wa taifa letu kila mwaka, na mmeshuhudia kila mwaka toka alipoingia madarakani ameendeleza utamaduni huu wa kuwaenzi mashujaa wetu, lakini na kuienzi siku ya mashujaa hapa nchini. Jambo hili linadhihirisha wazi kwamba Mheshimiwa Rais anajali na anawajali mashujaa wetu, lakini anathamini na kulinda historia na hazina ya nchi hii ya Tanzania, kwa sababu kumbukumbu ya mashujaa wa taifa hili ni historia ya taifa letu, ni urithi mkubwa sana wa taifa letu la Tanzania. Lakini pili, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kufanya maamuzi mengine yenye maono makubwa nchini, kuamua kujenga uwanja mpya na mnara mpya wa mashujaa ambao unajengwa hapa kwenye mji wa serikali eneo la Mtumba hapa Dodoma. Na ninafurahi kuwaambia Watanzania wote maono hayo na maamuzi ya Mheshimiwa Rais yamekwisha anza kutekelezwa, na ujenzi wa mnara wa mashujaa na uwanja wa mashujaa umekwisha kuanza. Na katika maadhimisho ya mwaka huu wa 2023, yani hiyo tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2023, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu ataweka jiwe la msingi katika ujenzi wa eneo hili ambalo kesho pia shughuli zote zitafanyikia. Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni ile dhamira yake ya dhati ya kulinda tunu za taifa letu na kuendeleza amani, utulivu na mshikamano wa kitaifa ndani ya nchi. Na hasa katika kipindi hiki ambacho sisi wote tunatambua yeye ndo amepewa dhamana ya kusimamia ustawi na maendeleo ya taifa na watu wote hapa nchini. Hivyo ndugu zangu waandishi wa habari na wananchi wote kwa ujumla, nitumie nafasi hii kuwatangazia sasa Watanzania wote kwamba maadhimisho ya siku ya kumbukumbu ya mashujaa kwa mwaka wa 2023 yatafanyikia hapa mkoani Dodoma, tena yatafanyikia katika uwanja wa mashujaa uliopo katika eneo la mji wa serikali hapa Mtumba, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa ni yeye mwenyewe Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Na shughuli za maadhimisho hayo ni pamoja na gwaride maalum la maombolezi, lakini vile vile kutakuwa na zoezi ama kazi ama jukumu la uwekaji wa silaha za asili na maua kwenye mnara wa mashujaa, pamoja na dua, sala kutoka kwa viongozi wa madhehebu mbalimbali ya dini hapa nchini. Ndugu zangu wanahabari, ndugu zangu wa Tanzania, vile vile katika kukuza uzalendo kwa wananchi, maadhimisho haya ya siku ya kumbukumbu ya mashujaa kwa mwaka huu wa 2023 ni maelekezo ya mamlaka, ni maelekezo ya serikali. Pia maadhimisho haya yafanyike katika mikoa yote na wilaya zote hapa nchini kwa kufanya shughuli mbalimbali za kijamii kama vile kupanda miti, kufanya usafi katika maeneo mbalimbali, lakini pamoja na kufanya kumbukumbu ya mashujaa kwa mikoa na wilaya ambazo zina minara au makaburi ya mashujaa wetu kwenye maeneo yao. Niendelee kumshukuru na kumpongeza tena Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kuamua kuanza ujenzi wa mnara na uwanja mpya wa mashujaa unaoendelea kujengwa katika eneo hili ambalo hata leo tunafanyia mkutano wetu na vyombo vya habari. Ofisi yangu imetekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais. Mmemsikia Mheshimiwa Bashungwa akisema hapa mwaka jana tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2022 katika sherehe za maadhimisho ya kumbukumbu ya mashujaa zilizofanyika mtaa wa Relini pale Dodoma, Mheshimiwa Rais alitoa maagizo ya kujengwa kwa mnara na uwanja wa mashujaa wenye hadhi ya makao makuu ya nchi na wenye hadhi ya kimataifa. Kwa hiyo kwa kweli tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa maono hayo, na ofisi ya Waziri Mkuu kupitia mkandarasi ambaye ni Suma JKT na mshauri mwelekezi Chuo Kikuu cha Ardhi, tumeendelea kuhakikisha awamu ya kwanza ya ujenzi wa mnara wa kudumu na viwanja hivi vya gwaride vinaanza kufanyiwa kazi, kujengwa na kufanyiwa kazi kwa kuzingatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Na mpaka sasa sehemu ya kwanza ya ujenzi wa eneo litakalotumika na vyombo vya ulinzi na usalama kwa ajili ya gwaride na matukio mengine ya kiserikali, wote tunashuhudia kwamba kazi hiyo imeshakamilika kwa awamu ya kwanza. Ujenzi wa mnara wa kudumu umekwisha kuanza na utaendelea na uko katika hatua nzuri, na labda tu nitoe taarifa kwamba mnara tunaouona mbele yetu ambao utatumika siku ya kesho, huo ni mnara wa muda. Mnara wa kudumu kazi yake imekwisha kuanza na kazi inaendelea. Kwa hiyo naomba nichukue fursa hii kuwaomba wanahabari wote kuendelea kuhamasisha wananchi kushiriki na hasa kufika mapema sana katika viwanja hivi kuanzia saa 12 asubuhi siku hiyo ya tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2023.
Ni kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa maono yake mwaka jana 2022 wakati tunawakumbuka mashujaa wetu, Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo kwamba ifike muda sasa tuandae eneo maalum mahususi ambapo tutajenga kumbukumbu za mashujaa wetu. Na baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ni kushukuru Mheshimiwa dadangu Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, umetuongoza vyema katika kuhakikisha maelekezo ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu yanatekelezwa ndani ya muda, na hivi kesho tunavyo siku ya kukumbuka mashujaa, tunaona ni namna gani ulivyotusimamia na kutuongoza ndani ya serikali kuhakikisha tunatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, ni tumie nafasi hii nikupongeze kwa namna ambavyo umesimamia maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na sisi upande wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa tunafurahi kwamba hatukuwa kikwazo kwako katika kipindi chote cha uratibu. Upande wa gwaride maalum, wanajeshi wetu wamejiandaa vizuri, gwaride liko tayari. Kwa hiyo nitumie nafasi hii niungane na wewe katika kuwakaribisha watumishi wote, wananchi wote ndani ya mkoa wa Dodoma pamoja na Watanzania kuungana nasi kesho Julai 25 Tutapata heshima kubwa ya kuwa na Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuwakumbuka mashujaa wetu.